Kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya ni safari moja tu ya kumletea gari aina ya Toyota IST mshindi wetu.
Kwanza nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona, najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet, maana ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa, kila kitu yani.
Nafasi ni nyepesi tu, huenda wewe ukawa mshindi unayefuata wa gari aina ya Toyota IST kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet.
Na mahali nilipo ni uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere Terminal 1, na hapa ndipo ambapo klabu ya soka Young Africa ndipo itapotua kutokea pale visiwani Zanzibar. Ni mara baada ya kutangazwa rasmi kuwa mabingwa tena wa kombe la CRDB Bank Federation Cup mwaka huu 2025. Jambo kubwa ambalo nataka nikujuze ni kwamba paredi ambayo inatarajiwa kufanyika na wananchi Young Africa, makao ya kwanza kabisa makutanio ni hapa katika uwanja wa ndege wa Terminal 1, na kama ambavyo nitaenda kukuonesha na kukueleza zaidi, wananchi yani mashabiki na wadau wa soka mbalimbali kutokea mahali mbalimbali wamekwisha jitokeza hapa kwa ajili ya kuanza shughuli zima ya paredi. Paredi yao ina bashasha na furaha kubwa, ni mara baada ya mafanikio ya wananchi Young Africa ndani ya msimu huu 24-25. Ni mabingwa tena wa kombe la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2024-25. Ni mabingwa wa kombe la CRDB Bank Federation Cup kama ambavyo nimeweza kukujuza, ambapo Zanzibar siku ya jana ndio wamemaliza mchezo wao dhidi ya Singida Black Stars Chui kutokea pale Liti Singida. Lakini pia ni mabingwa wa Toyota Cup, ni kombe la kwanza kabisa ambalo walienda kushiriki pale Afrika Kusini kule kwa ajili ni mchezo wao wa kwanza kama ambavyo utakuwa unakumbuka vizuri. Lakini ni mabingwa wa kombe la Muungano ambapo pia wamelikusanya na wanakuambia yote hayo yapo kabatini. Mazingira na hali ya hewa inajiashiria kabisa kwamba mwananchi yuko hapa. Rangi ya kijani na njano ndiyo ambayo naitazama ndani ya macho yangu. Hao ni wananchi, yani mashabiki wa Young Africa ambao tayari wamekwisha jitokeza hapa kwa ajili ya kusubiri kikosi chao cha Yanga kwa ajili ya kuanza shughuli nzima ya paredi. Mwananchi anakuambia msimu ulikuwa mzuri zaidi, msimu ulikuwa ni wa kukumbukwa zaidi kutokana na mazuri na mafanikio makubwa ambayo ameyapata ndani ya msimu huu. Makombe matano ameyakusanya na yote hayo tutayaona hapa wakianza paredi yao kuelekea vituo mbalimbali ambavyo wamekwisha vitangaza, na ambavyo unaweza kutazama hapa ni baadhi ya mashabiki wa Young Africa ambapo wamejitokeza. Ni mapema sana, muda ni bado wa Young Africa kutua hapa, lakini tayari wamekwisha fika hapa kwa ajili ya kukutana na kuanza zoezi zima la paredi. Vituo ni vipi? Wenyewe wanakuambia watasimama Karume, watasimama Boma, lakini pia watasimama Msimbazi. Ni moja wapo ya neno kuchagizana. Pale tunafahamu ni makao makuu ya watani wa jadi Simba Sports Club, lakini wao wanakuambia wataenda kusimama hapo kwa ajili ya kuwaonesha mafanikio yao, huku watani wao wakiwa wakiinamisha vichwa chini msimu huo kuwa vyema hakuwa mzuri kwa upande wao. Yote hayo utayapata kupitia PMTV. Nikujuze tu kwamba unachotakiwa kufanya ni kuendelea kubaki hapa hapa mwanzo hadi mwisho. Niko na Petro Mzigu nyuma kamera, mimi naitwa Kaina, lakini kama ambavyo nakutazama nitazungumza na wadau wa soka, nitazungumza na mashabiki ambao tayari wamekwisha jitokeza hapa kwa ajili ya kunieleza hamu na shauku yao kubwa zaidi ni ipi, kipi wanafurahishwa nacho, lakini pia matarajio yao kuelekea msimu ujao. Wanarudi tena katika michuano ya kimataifa klabu bingwa barani Afrika. Je, wanatamani kipi kienda kufanyika na yapi ambayo wanatarajia kuelekea msimu huo mpya? Simba anakuambia anajipanga pia kwa ajili ya kuja kuwa challenge vizuri msimu ujao. Sisi tupo hapa tutawasikiliza yote hayo ambayo tutaenda kuyazungumza. Lakini nikwambie sisi tupo na PMBet ambao anakuambia endelea sasa kubashiri, endelea sasa kuchagua sehemu sahihi ambayo njia yao ni nyepesi kweli kweli ya kujiunga ni nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Ama kwako ambao unatumia simu janja yani smartphone, unaweza kubonyeza www.pmbet.co.tz. Mimi naitwa Kaina, tutanipata kama _Kaina TZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Nipo na Petro Mzigu, utampata hivyo pia kupitia kurasa yake ya Instagram. Shuhudia yale ambayo yanaendelea hapa. Ni Terminal 1, uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere.